Amenitoa huko, amenileta kwenye nuru ya Mtume Muhammad. Uislamu ni nuru, Uislamu ni neema. Ukiwa Muislamu una haki ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kama mlisikia kuna mtu alikuwa anakwenda mbinguni anarudi, nilikuwa mimi nikifufua wafu, nikiponya watu, viwete, vipofu wanaona, ni mimi. Leo sitamani kuzungumza, Mungu akipenda nitazungumza kesho. Nataka watu waone viwete wanaposimama, walikufa wanavyofufuliwa, ili tuionyeshe neema, nuru ya Uislamu ianaye dunia nzima. Ule ni uongo, hakuna aliyekufa anayefufuka, wala hakuna kipofu anayeona. Tunataka siri hiyo tuitoe hapa inshallah kesho. Naomba Waislamu wote, hasa kina mama, naomba Allah akipenda kesho tuje kwa wingi, na namuomba Shekhe Amiri wa muhadhara, kesho akina mama wapatie namna ya kukaa, wasikae hivi tena walivyokaa. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia kheri, watu wakae vizuri. Lakini kabla sijamaliza, nilipenda niseme jambo moja. Uislamu ni nuru na ni neema. Yule ambaye si Muislamu leo anatakiwa atamani kuwa Muislamu kuanzia sasa. Na kama kuna Mkristo ananisikia, ulikuwa hujui kweli, njoo mapema kesho upate kujua kweli. Ukiwasikia kanisani wanasema nasema kwa jina la Yesu, ule ni mkwara peke yake, hakuna lolote. Ukisikia anasema njoo nasema, ule ni mkwara tu, watu watishike. Sasa Mungu akipenda kesho tunataka ukweli watu waujue. Semeni inshallah. Wangapi wanatamani kesho tujue siri ya kanisa? Inua mkono namna hii. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akujalieni nuru na neema. Kesho akina mama wote mtapata sehemu ya kukaa, viti vitafutwa mapema na hapa paandaliwe mapema. Shekhe, nasikika? Mwenyezi Mungu akipenda inshallah mimi nitazungumza kesho akitaka Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, kuna wagonjwa wanaenda makanisani kuombewa, anaiacha Qur'ani, anamwacha Allah aliyekuhifadhi kwenye tumbo la mama miezi 9. Allah akakupa chakula, akakupa neema ya afya kwenye tumbo la mama, Allah akakuunganisha mifupa, unaiacha Qur'an, unamwacha Allah, unaenda kuombewa kanisani. Tunataka Mwenyezi Mungu akijalia kheri, haya yote yanatakiwa watu wajue ukweli. Hakuna anayepona kanisani wala hakuna kinachofanyika. Kesho siri yote itatolewa hadharani. Semeni inshallah. Inshallah, naomba Waislamu wote kesho tuje mapema na tuweze kujua ni kitu gani kinafanyika. Amiri wa muhadhara, mimi nafikiri hapa inatosha. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kesho mapema Waislamu waje mapema, kazi ifanyike. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum.
Waislamu takbira. Waislamu takbira. Leo nataka, nimefanya makusudi, sikutaka aongee sana kwa sababu tuko na zawadi ya kesho. Semeni inshallah. Lakini nataka niwapatie kama dakika 5, kuna kitu nataka niwaambie. Kuna matangazo imepita na gari, watu wakaelezewa, kuna watu wengine wanaweza wakawa ni wako na matatizo na mashaitani na nini.
Leo hatutaki kuyazungumzia hayo. Unaweza ukampata mtu ako na shida lakini hajui shida yake, kweli ama uongo? Na Allah anasema ndani ya Qur'ani, taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Lazima tusaidiane katika mambo mazuri na kumwogopa Allah, tusisaidiane katika mambo mbaya. Kwa nini Allah anasema hivyo? Kwa sababu leo Waislamu wako na matatizo, wengi ni wagonjwa, wengi wanafanya hivi. Huyu pasta, hawa mapasta wanaenda kanisani kutibu watu, sijui mafuta, sijui nini, wanatumia kupitia hadithi za Rasulullah sallallahu. Hebu songa kidogo, njoo hapa mtu wa Embu. Huyu amesilimu mwezi mmoja imepita, baba yake mkubwa wa jeshi kule Mombasa, mtu mkubwa sana. Na wewe leo, hebu muongee kinyumbani kidogo.
Mwanake
Ohoro.
Unataka kutonya Uislamu?
Kabisa.
Karibu huko niko Ujerumani.
Thank you.
Haya.
Sio huyo tu, kuna mwingine hapa pia mtu wa nyumbani, mwana nyumba.
Rugama mwanake.
Eh, Embu.
Wĩ wa kuma kũ? Embu ha?
Kiritiri.
Kiritiri.
Eh.
Ona ũrĩa no wa Kiritiri. Na niĩ ndĩ wa Laikipia.
Takbir! Allah anasema kabla hajatamka shahada, Allah anasema idha jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mtu akiingia katika Uislamu, akitamka shahada, sisi wote tuseme astaghfirullah, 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 kwa sababu ni garantii Allah anakufutia dhambi yako. Semeni insha Allah. Seme tena insha Allah. Hebu watafsirie kidogo kwa lugha hiyo. Kidogo sema.
Qofka markuu soo islaamayo samada Ilaahay way furan tahay. Waxaa jira dad xanuunsan, waxaa jira dad muraad leh, soo maaha? Gaarisa dhibaatadaas ka badata. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano, samada Ilaahay way furan tahay. Bal xaajadaada, qof walba xaajuu leeyahay. Insha Allah xaajadaada Ilaahay u sheego intay samada furan tahay. Qofka soo islaamaya bal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaada ku siiyo. Sidoo kalena magaalada u duceyno, amni la'aana dhawaanahan dhacay, habeenkii lama socon karo. Bal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Gaarista la yaqaanin inuu Ilaahay noogu soo celiyo. Sidoo kalena ducada ha lagu daro insha Allahu tacaala.
Aya, shika kwa left hand vile mimi nimeshika, alafu nyosha hivi kidole. Hii maana yake Mungu ni mmoja, sawa? Anasema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Hashalahum Has Halu An La Ilaha Illa Hala Wa Ashhadu Anna Muhammad Rasulullah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Hala.
Arudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi kwa mali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Mashaallah. Unataka jina gani ya Kiislamu? Kuna majina mazuri, kuna Adam, kuna Idris, kuna Nuh, kuna Yahya, kuna Zakaria, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Abdushakur, kuna Abdullahi, Abdurrahmani, kuna Umar, Abubakari, Ibrahim, Yusuf, Zakaria, Musa. Gani unataka? Jina mingi mzuri mzuri ya Kiislamu.
Suleiman.
Suleiman, takbir! Hata sijataja lakini yeye alikuwa nayo. Takbir! Suleimani alikuwa ni mtoto wa Daudi, mfalme Daudi ama nabii Daudi, sio? Alikuwa ni mtu ambaye ako na sura nzuri sana, alikuwa tena ana nguvu. Sawa? Tunakuomba uwe kama Suleiman. Nani anaitwa Suleiman hapa ndani? Bismillah. Suleiman.
Moja. Suleiman mwingine. Suleiman mwingine ako wapi? Awe kijana mdogo. Nataka watu wazima. Nani mwingine? Nani anaitwa Daud? Baba yake Suleiman, babangu moja. Mwingine iko anaitwa Daud hata huko. Nataka kama unaita Daud ama Suleiman, tuletee kesho kanzu moja na kofia. Huyo ambaye ni jina yenu inshallah. Tuko pamoja inshallah. Kofia ama kanzu. Kama uko nayo naomba utuletee. Sawa kijana wangu? Tuletee kanzu kwanza, mnatoshana. Saizi yako wewe unaweza kavaa vizuri. Tuletee kanzu alafu baba yangu tuletee kofia. Sasa soma. Haya, amekuja na ndugu yake. Nikaa pale kidogo tutakupatia utaratibu.